Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Oryx kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Oryx juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Oryx ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Oryx kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Oryx?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Oryx?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Oryx.
Letu wamechukua eneo letu, wamechanganya na eneo lao, wakaweka hati moja, na hiyo hati haikuchukuliwa kwa manufaa ya kanisa. Ingekuwa manufaa ya kanisa tusingegombana. Haya ni manufaa ya kiuni, ni utapeli, kama kila siku tunavyosema utapeli na ufisadi ndio uliopo hapo. Kwa sababu kama ni kanisa, mbona pale Magomeni hawapagombei pao wanaposali? Kwa nini waje gombea huku Kwembe? Tayari wameshaona hapa kuna rasilimali wao itawafaa, na ndio maana wanatufanyia upuuzi kama huu. Lakini ingekuwa kama ni kanisa, upuuzi usingekuwepo. Hawa tayari wameshatengeneza uhuni, na mkichunguza kama serikali hapa, tunamwomba Mama Samia aangalie hizo hati serikali wao wanafanyia nini. Serikali ikichunguza hapa kuna uhuni ndani yake. Nachoomba serikali itengue kwanza, ichunguze hiyo hati imeandikwa vitu gani, pia imepatikana mwaka gani, na ichunguze kweli eneo hili linafanyiwa hiyo kazi au eneo hili linataka kurushwa Ulaya, kwa sababu huu ni upuuzi. Mimi sijapata kuona makamu haya niliyofikia, sijapata kuona wale tunaosema ndio wa mataifa, kumbe wanamjua Mungu kuliko sisi tunajiita tunamjua Mungu ndio wa mataifa. Maana huu ni ufisadi. Rais aje mpaka hapa. Sisi wapiga kura yake tunateseka, hata hiyo kura yenyewe kwanza sikazi wengine tusende kupiga. Maana ya mateso leo tunalalamika leo ya ngapi? Mara tunaenda kwa mkuu wa wilaya, mara hamna hata inaituona. Kwa sababu sisi hatuna pesa, hatufanyi kazi serikalini, ndio maana tunateseka. Lakini na sisi tungekuwepo serikalini tuna vyeo, tusingepata mateso haya. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Rais aangalie. Hawa ni wavunjishaji amani Magomeni, kwa sababu wanachotutendea sicho. Leo tangu asubuhi hatujanywa maji hapa wala hatujala. Tunawasubiri wao, wamesema tarehe 31 wanakuja kuamua. Hakuna aliyekuja conference, hakuna aliyekuja sijui wapi wapi, wote hawaji. Maana yake nini? Walisema kikao hichi wao ndo wanakuja kumaliza. Na ndio maana adhimio letu tunarudi tena kwa mkuu wa wilaya akatazame hiki ni kipi. Kesho sisi tunaamka asubuhi kwa mkuu wa wilaya. Tunataka mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na rais na wabunge waje watuamlie hapa. Sisi tumeshachoka na haya maisha ya ufisadi, maana huu ni ufisadi.
Kama ingekuwa lengo wanajenga ni kanisa, kusingekuwa na ugomvi, maana sisi kanisa, wao ni kanisa. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna kitu fulani ambacho wanacho wao kingine nje ya hii, na kwa sababu ni nje ya hii, na ndio maana tunagombana. Sisi tumejenga kanisa, nia yetu ni kanisa. Wao wanataka nini mpaka watufukuze hapa? Maana wanataka kutufukuza, nia yao ni kutufukuza hapa. Wanataka nini? Kwa hiyo lengo letu sio moja. Lengo la wa Magomeni ni tofauti na lengo la Kwembe. Kuna watu wachache mle ndani ambao wanatugombanisha Kwembe na kanisa la Magomeni, kiasi ambacho waumini wa kanisa la Magomeni hawatuelewi sisi Kwembe. Na hata hivyo wamegawanyika, wengine wanaamini kwa sababu wamepotoshwa, wengine wasioamini kupotoshwa wamekaa vizuri. Kwa hiyo nakwambia ndugu mwandishi, lengo letu halipo moja. Kwa hiyo kama wanasikia ni vizuri zaidi kwamba tunataka mtuambie lengo lenu hasa ni nini mpaka kuwafukuza watu wa Kwembe wakajenge sehemu nyingine, au bila kuwapatia eneo lao ambalo walikabidhiwa na kijiji, waseme wana maana gani? Sisi wa kanisa la Kwembe lengo letu ni moja, na ndio maana toka mgogoro huu umeanza tumeshikamana. Siku zote tunashinda hapa kuwasubiri wao viongozi. Kama hivi leo hawajafika, lakini tumekaa hapa toka asubuhi na waliahidi kuja. Kwa hiyo lengo letu ni moja, hakuna hata mshiriki mmoja aliyo kinyume nasi. Tunachoomba sisi serikali ituangalie, au na uangalie na wale kwamba wale ni watu halali kweli, ni watu wa aina gani? Watu wa Magomeni ni watu wa aina gani? Maana sisi ndio tunaoonewa hapa, na eneo leo tunataka kulichukua. Wanataka kulifanyia nini? Sisi tumejenga kanisa na tumepewa na kijiji kwamba ni eneo la kanisa. Wao Magomeni wanakuja kutufukuza. Lengo lao ni nini? Kwa hiyo ndugu mtangazaji, sisi watu wa Kwembe tumekaa pamoja, nia yetu ni kujenga kanisa na tumeshikamana, tunajenga kanisa.
Kama kuna mtu huko basi huyo ameoteshwa na Magomeni, sio mtu wa Kwembe.